Mtoto wa Neema TV, jivunie yetu sote.
Huyu kuna kitu kimoja kinaitwa combination chemistry.
Combination hiyo.
Hey, kuna kitu kinaitwa match. Sasa changanya Diamond, mchanganya Rayvanny, mchanganya Harmonize, unapata kitu kimoja kinaitwa Founder TZ.
Ati
Nakwambia Mr. Pimbi, mchanganye Diamond, mchanganye Rayvanny, yani vipaji vyao usinielewe tofauti. Changanya ukubwa wa kipaji cha Diamond, ukubwa wa kipaji cha Rayvanny, ukubwa wa kipaji cha
Harmonize
Harmonize, ndio unakuja kumpata the Founder TZ mmoja.
anazaliwa huyo Founder TZ.
Anazaliwa Founder TZ. Kwa hiyo mdogo wangu umefika mbali. Na mimi nataka nikwambie na niwaambie Watanzania, mpeni support bwana mdogo.
Yaani wanyooshe mikono.
Yaani huyu ndo anaenda sasa kuipeleka tasnia ya Bongo Flava Marekani, Ulaya, Finland, Scotland, sijui.
International.
Nafikiri Afrika, dunia ya Afrika, Afrika Kiswahili kimetamba sana na Kiswahili kinajulikana sana kwenye mitandao ya kijamii, sehemu zote Kiswahili kinapenya. Mfano, kuna wimbo ambao Diamond Platnumz kauimba hapa. Huu wimbo wa Diamond Platnumz ameimba mwaka 2019. Diamond kaimba wimbo ni wa Kiswahili. Diamond alipiga kolabo.
Hela ndefu sana hapa.
Diamond kapiga kolabo na wasanii wa Nigeria akina P Square. Akina P Square waliimba Kiingereza, lakini Diamond Platnumz aliimba Kiswahili katika wimbo ambao ameshirikisha akina P Square. Kiswahili kilizidi kupenya sana. Diamond Platnumz ni msanii maarufu sana ulimwenguni na alifanya Kiswahili katika mziki wake, ndio maana Kiswahili kinafahamika sana ulimwenguni, na ni msanii ambaye anaenda kutambulisha Tanzania sehemu zote zile ulimwenguni. Kama Tanzania inafahamika kuhusiana na masuala ya ustaa bongo nini, ni Diamond Platnumz ameenda kutambulisha Tanzania kufahamika katika ulimwengu kimziki. Tuzungumzie kuhusiana na sisi Wakongomani. Katika mziki wetu sisi Wakongomani tunaimba ni lugha yetu, ndiyo tunataka tufikishe mbele, ndiyo. Tukiangalia katika maisha ambayo sisi tumeishi ya ukimbizi, tumepata msanii mpya hapa anaitwa Founder TZ. Leo hii yupo Wasafi Media. Leo alikuwa yupo live na Wasafi TV, kasema mengi na ni msanii ambaye ameenda kututambulisha sisi Wakongomani. Hii sio TV bali hii ni kitu cha mtu mmoja. Ni mimi Chwichwi, nipo mbele zenu, nataka niwaambie kuhusiana na Dogo Founder TZ. Sasa hivi Dogo yupo Wasafi Media, anafanya mahojiano na watu wa Wasafi Media. Dogo anahitaji kolabo na Diamond Platnumz. Bro, Diamond Platnumz, ningeomba usikilize hombi. Sisi ni kama mashabiki wa Dogo Founder TZ, tunahitaji ufanye kolabo kubwa na Dogo Founder TZ ili umfikishe mbali. Unajua ndoto ya mtu kusema kweli